Asifiwe.
Amen.
Naitwa Wanjiku kutoka Nakuru. Pastor, wakati ulikuwa ukisema ati kuna mtu amezaa box, mimi nilikuwa nikisikia ni mimi, kwa sababu mimi niko na watoto 16 na hakuna mwenye anaweza saidia mwingine.
Ngoja. Watoto 10 na ngapi?
16, mwenye ako pale ni wa 15,
Wako wote
vijana 10 na wasichana 6, tumbo moja,
tumbo moja. Mami, hiyo sijaisikia. Baba mmoja.
baba moja.
Watoto 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Unawajua majina yote?
Nawajua.
Mama, unaelewa hii kitu nimehesabu hii? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Wote ni wako.
Ni wangu.
Unawajua na majina?
Hata wa 15 ndio ule amekaa pale.
Unawajua na tabia?
Wote ni box.
Hebu nielezee wako box kivipi?
Kwa sababu wakati ulikuwa ukisema mwenye ako na nyota si ati ni yule first born. Sasa wakati mimi nimekuja hapa, ile kitu imeniuma sana ni huyo first born wangu. Juu walioana wakafanya harusi. Na tangu waoane na bibi yake ni kupigana, kufurugana mpaka karibu sasa. Sasa hiyo kijana yangu ni mara ya tatu akitaka kuuliwa na hiyo bibi yake. Sasa juzi alikuwa anataka kuuliwa. Sasa ndio mimi nikasema sasa hapa sitanyamaza. Wacha nikuje ndio nisaidie. Wengine ni ulevi, mwingine ni kukula miraa, wasichana tae wenye wameolewa ni mmoja. Na huyo naye hata ametoka kwa ndoa yake anaendaka tu kuzunguka. Mpaka saa nyingine nauliza Mungu, kwani mimi nilipata watoto aina gani? Sasa wakati unasema box nikasema si mtu mwingine anahubiriwa, ni mimi. Ndio nimekuja hapa nisaidiwe.
Na baba yuko?
Baba yake miaka 5 tangu aage.
Okay. Alikuwa mlevi
zamani, lakini akikuwa alikuwa ameokoka.
Mtu akikaa Mkenya mpaka akiwa na miaka 25 alafu akaenda Amerika akakaa miaka 50. Alizaliwa wapi?
Baba.
Haina neno mama. Sisi ni watoto wako, tunakupenda. Nauliza, mtu akizaliwa Kenya akaenda akakaa Amerika miaka 50 na amezaliwa Kenya akakaa miaka 25, mwaka wake wa 25 akaenda Amerika akakaa Amerika miaka 50, sasa ako na miaka 75 kule Amerika.